Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ni bonge moja la update, yani ni update ya kibabe, update ambayo imeshiba kabisa na ni kitu ambacho kiukweli kinaonyesha kabisa kwamba jinsi gani mtu mzima Harmonize Konde Boy amekuwa hashikiki, yani hashikiki, amepitiliza kiasi kwamba ana mashabiki kila sehemu, kila sehemu, kila bara, kwa sababu hatujaona tu akiwa ameenda kule Asia, lakini kwa upande wa Europe, Marekani ya kaskazini, Canada, Afrika, tunajua kabisa kwamba huko kote Harmonize anakimbiza. Yani inamaanisha kwamba Harmonize anakimbiza katika mabara yafuatayo: Afrika, Europe, Marekani, Canada, yani Marekani ile ya kaskazini ni almost mabara kama manne hivi Harmonize anakimbiza. Bado tu hajaenda kule South America, hajaenda Asia, Australia na sehemu nyingine kama hizo, lakini kwa hayo mabara ambayo yamebaki ni kwamba Harmonize bwana anaenda kuwakilisha na anaenda kufanya kweli. So hiki ni moja kati ya vitu ambavyo vimehappen. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana amesha bounce hapa Tanzania siku ya jana, na leo siku ya tarehe 4 Septemba tayari ameshatua kule Marekani, na of course anaenda kuanza show yake tarehe 4 hii Septemba kule katika jimbo la Ohio jijini Marekani, kule nchini Marekani. Na moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana, yeye mwenyewe ameshatupa updates. Konde Boy Mjeshi ameshatupa update kwamba amesha touchdown Marekani, yani kwamba kwa sasa hivi bwana yuko in town, na kupitia moja kati ya posti ambazo ameposti yeye mwenyewe akiwa anashuka kwenye ndege akiwa amebeba begi lake na kila kitu. Hii hapa ni sehemu ambayo inafahamika kwa jina la New Jersey kule Marekani, moja kati ya sehemu ambazo tunazijua kabisa kwamba kuna timu za michezo ambazo zinakimbiza sana duniani na zina mashabiki wengi kule New Jersey Marekani, na huko ndipo alipofikia mtu mzima Harmonize. Sasa yeye mwenyewe Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba ametudondoshea hiyo update, afu akaandika kwamba "The world is now open, we outside", akiwa anamaanisha kwamba kwa sasa hivi bwana dunia imefunguka na tuko nje. Turn up from tomorrow, tunawasha moto kuanzia siku ya kesho tarehe 4 mwezi wa 9 Ohio. Houston tarehe 5 mwezi wa 9, got your ticket now, link on bio. Afu akamtag pale Mnyamwezi ambaye amefanikisha mchongo huu hapa mzima, ambaye anafahamika kwa jina la DJ Storm 6. Huyo ndo aliyesababisha mchongo mzima, huyo ndo anayesimamia mchongo mzima wa mtu mzima Harmonize kuwepo kule Marekani na kufanya performance katika sehemu hizo tofauti tofauti. So tarehe 4 na tarehe 5 ndo hizo sehemu ambazo amezitaja tayari, Ohio na pia vile vile Houston, Texas. So hizo ndo sehemu ambazo atakuwepo, lakini ukiachana hilo bwana, mmoja kati ya wanadada ambao hatukutegemea kwamba labda na yeye pia atakuwa ni shabiki wa Harmonize Konde Boy, kwa sababu kwa muda mrefu sana tumemuona akiwa anamsupport sana Alikiba. Huyu hapa si mwingine bali ni mwenyewe anajiita dada wa taifa, namzungumzia Mange Kimambi. Sasa Mange bwana amepromote short and clear, yani hiyo haina kudevela, haina kumbwela mbwela, ni kwamba Mange Kimambi amepromote show nzima au tour nzima ya Harmonize baada ya kuposti ile poster ya Harmonize, Harmonize World Tour inaitwa hivyo, yani Harmonize Tour ya dunia. Bwana, ambapo ameposti kuhusiana na zile show zote za mwezi huu hapo wa Septemba na Oktoba pia za kule Marekani, yani kwamba Septemba tarehe 3 Houston, tarehe 4 Ohio, tarehe 5 Minnesota, tarehe 18 Phoenix, Arizona, tarehe 23 mpaka 25 hiyo itakuwa ni Las Vegas ambayo hiyo ni Afro Nation Festival, and then October itakuwa ni New York One Africa Music Festival. Tarehe 9 Oktoba itakuwa ni Los Angeles, tarehe 16 ni Salt Lake City, tarehe 22 Atlanta na tarehe 23 itakuwa ni kule New York. Sasa hii hapa tarehe 20, tarehe 9 mwezi wa Oktoba, mwezi wa 10, yani tarehe 9 atakuwa kule Los Angeles, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Los Angeles ndio sehemu ambayo Mange Kimambi anapopatikana. Yani Mange Kimambi bwana anaishi lile jiji la Hollywood pale Los Angeles, ndipo anapoishi Mange, na hiyo ndo sehemu ambayo Mange ameizungumzia zaidi baada ya kuposti hiyo posta ya show hizo za Harmonize World Tour za kule Marekani. Sasa ni kwamba ye mwenyewe Mange ameandika kwamba hiyo Los Angeles sikosi tena, sio kwamba ameandika tu sikosi, ni kwamba amesema kwamba hiyo Los Angeles sikosi, yani kaweka i kibao akiwa anamaanisha kama vile alikuwa anapiga kelele, alafu akaandika kwamba jamani, huyu mdogo wangu upande wa mama, akiwa anamaanisha kwamba yani mtu mzima Harmonize Konde Boy ni mdogo wake upande wa mama. Inavyoonekana labda mama wa Mange Kimambi ni Makonde kutoka kule Mtwara na Ngulukulu kule. Ehe. So baada ya hapo ni kwamba akaendelea kusema kwamba haya jamani, wadau wa Marekani, Harmonize aka mzee wa zima taa aka Konde Boy atakuwepo Marekani for 2 months.
Yani atakuwa Marekani kwa muda wa miezi miwili, si ya kukosa kabisa. Konde Boy for everybody. Ameandika hivyo. Yani hiyo ni bonge moja la promo kutoka kwake Mange Kimambi, na ukizingatia kwamba Mange Kimambi bwana ana fan base kubwa sana Tanzania, Marekani, almost worldwide, na kutokana na zile movement zake ambazo ameshazifanya, na ana follow tu kwanza kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ana follow takriban milioni 5,800,000, almost milioni 6. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana fan base kubwa, yani ana kijiji cha watu. So kupost hii issue inaonyesha kabisa kwamba hii ni bonge moja la push kutoka kwake Mange. So hii habari hizi bwana zimemfikia mtu mwingine ambaye anamsupport pia sana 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 Harmonize Konde Boy kwa upande huu wa Tanzania, Dar es Salaam. Huyu hapa si mwingine bali ni Karima Story, naye pia tunajua kabisa kwamba ni moja kwa moja ni shabiki wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kari bwana yeye amepost hiyo issue ya Mange kumsupport Harmonize, alafu akaandika kwamba bwana dada wa taifa kasema kwamba Konde Boy for everybody. Ameandika hivyo afu akaweka mikono juu. Kisha akasema kwamba anayewakilisha mziki wa Tanzania kuendelea mpaka USA. Amemaanisha hivyo kwamba Konde Boy bwana ndiye mtu ambaye anawakilisha sasa hivi mziki wa bongo duniani. So baada ya hapo ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment kuhusiana na hii situation nzima ambayo inaendelea kwa sasa kuhusiana na hii tour, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba bwana hii tour vipi, mbona inachelewa, mbona jamaa aondoki Tanzania na vitu vingine kama hivyo. Watu wakasema kwamba hizi ni habari za uongo, hususan Baba Levo ndo alikuwa anamkandia zaidi wa Harmonize kwamba ametangaza tour alafu tunamuona bado yuko Dar es Salaam. Sasa of course eventually sasa hivi bwana mtu mzima Harmonize sasa yuko Marekani, ameshatua kule New Jersey kwa ajili ya kuanza kuperform siku ya tarehe 4 ambayo ni leo. So kuna baadhi hapa ya maoni watu wamezungumza baada ya Mange Kimambi kupost hiyo issue. Kuna mtu amesema kwamba Mungu humpa yule yeye mwenye kujituma. Inshallah Harmonize, Mungu yupo nawe na Watanzania pia tupo na wewe. Hao ni baadhi ya watu ambao wanamsupport Harmonize kindakindaki. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mwaki Msafi, yule jamaa ambaye huwaga anamkandia sana Harmonize, ambaye yeye mwenyewe amesema kwamba bwana, ikumbukwe hata Marekani kuna ma homeless pia, narudia kuna ombaomba, so mtu kuwepo USA sio tajiri. Kuna mtu mwingine huyu hapa anaitwa Mama for Sure amesema kwamba bwana, tuko busy na jezi za Simba, msituchanganye. Mtu mwingine hapa anaitwa Mwake amesema kwamba bwana keshapewa hela. Jeshi HB Boy amesema kwamba bwana Kari na story zake jeshi for life. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana huyo hapingwi, huyu anaitwa Hawa Salumu 49. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana pesa zikiwa zinanukia lazima uzipe shavu, nani kaelewa hapo, ameuliza hivyo. So hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamezungumzia hiyo issue ya World Tour ya Harmonize, na sasa hivi ameanza kule Marekani and then ataenda Europe and then atarudi Afrika. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.